Breez Online TV, the world comes to you.
Kuna dogma ya tano, lakini bado inatengenezwa. Sijui watamaliza lini. Iko bado kwenye matengenezo, iko kwenye factory, iko kwenye kiwanda. Dogma hii inayotengenezwa inaitwa Bikira Maria mshiriki wa mkombozi wetu Yesu Kristo, mshiriki wa ukombozi wa binadamu. Sasa utata ambao unatakiwa kuelezwa kwa makini na bado wanatafuta namna kueleza. Kashiriki vipi? Kwa sababu ukombozi unafanyika na Mungu. Mungu ndiye mkombozi. Hata Yesu Kristo anatukomboa kwa sababu ni Mungu. Angekuwa binadamu tu hangeweza. Sasa Bikira Maria mnamfanya pia naye anatukomboa, naye ni Mungu, ni nafsi ya nne ya utatu ya huyo. Baada ya kusema utatu mtakatifu nafsi tatu, tufanye nafsi nne. Ndio hatari hiyo. Sasa namna kueleza kwamba yeye bado ni binadamu lakini bado kashiriki ukombozi wetu ndio unatafutwa hapo. Hii itaitwa dogma ya tano, bado inapikwa. Sasa napenda kwa sababu hii Radio Maria iko chini ya usimamizi wa huyu Bikira Maria, naomba wote tunaoienzi, tunayoithamini, tunayoipenda Radio Maria, basi tumpende Bikira Maria kwa fadhila hizi zifuatazo. Fadhila kuu ya kwanza ya Bikira Maria kwetu sisi na kwa Wakristo wote ni imani yake. Ndugu zangu, tunakosa mengi kwa sababu ya kukosa imani. Mwenye imani atafaulu mengi katika mengi. Asiye na imani atakosa mengi katika mengi. Bikira Maria hasa katika sherehe ya leo ya kuwa mama wa Mungu, yaani kupata mimba, alionyesha imani ya pekee. Bikira Maria aliapa na kufanya nadhiri kwa Mungu mbele ya makuhani kwamba angezaa, angebaki bikira maisha yake yote. Anakuja malaika, anatoka kwa Mungu, anamwambia Mungu anataka uzae. Kasema mimi nimeapa sitaki kuonana na mwanaume, kujamiana ili nipate mimba. Malaika anamwambia usiogope hilo, hutajamiana na mwanaume kupata mimba. Nani angeelewa hilo? Nani keshapata mimba bila kujamiana na mwanaume? Mwanamke gani atuambie? Sasa huyu ni msichana ana miaka 15 tu, hajasoma sana, yuko kwenye kijiji kilichodharauliwa Nazareti. Anaambiwa jambo kama hili, angeelewa nini? Anasema usinilaghai, janja yako tu, ni hapana. Lakini akaonyesha imani ya pekee mpaka akamwambia malaika, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Haya ni maneno yanahitaji imani, na imani ya pekee.
Mwenzangu mimi ngasi malaika, toka sasa, sitaki kuona, hata kunigalaga hapa, uharibu bikira wangu hapa, toka. Kutamka maneno hayo yanaonyesha alivyokuwa na imani, na kwa imani yake akatendewa makuu, akawa mama na bikira. Ubikira wake ukabaki pale pale, na anaitwa sasa pia mama, mama bikira. Hakuna mwanamke yoyote atakayeitwa hivyo na aliyeitwa hivyo isipokuwa yeye. Ukiwa na imani utafanya makuu na Mungu atakufanyia makuu. Hakuna mwanamke yeyote atakuwa bikira na mama. Ama utabaki bikira ama utakuwa mama. Ni huyu peke yake kwa imani aliyoonyesha. Chombo cha hiki Radio Maria ni chombo cha kanisa, na kanisa ni chombo cha Mungu cha kueneza habari njema ya wokovu. Sasa kama nitakufaulu, lazima kuwa na imani kwa Mungu mwenyewe. Hiki chombo kitafaulu kama mtainjilisha kwa imani. Bila imani mtahaha na mtahangaika hivi tumwika. Mkifanya kwa imani mtafaulu vizuri sana kama alivyofaulu Bikira Maria. Na hivi tumwendee Bikira Maria atuombee tuzidishiwe na tuwe imara katika imani, katika kazi hii ya uinjilishaji ambao tumepewa na Mungu mwenyewe. Hilo ni la kwanza kuhusu chombo hiki cha Radio Maria na wote wanaokienzi. La pili, tujifunze na kuiga kwa Bikira Maria fadhila ya unyenyekevu. Kazi ya Mungu itaendeshwa kwa unyenyekevu na si kwa mbwembwe, si kwa ufahari wala kwa majivuno. Hutafaulu. Ni kwa unyenyekevu tu mtaweza kufaulu kukienzi na kuendesha chombo hiki cha Radio Maria kwa ajili ya uenezaji wa habari njema kwa watu wote ulimwenguni. Bikira Maria alipokuwa mama wa Mungu, maana alipotoka malaika yeye akapata mimba na akajisikia ana mimba ya Mungu. La kufanya ingekuwa aende kule Yerusalemu kwa makuhani kuwaeleza kwamba nyinyi mnamngojea Masia atakayepata mimba kwa mwanamwali. Na wakati ule makuhani, maana makuhani walikuwa wanaoa na kuzaa, makuhani, waandishi, Mafarisayo, hao walikuwa viongozi wa dini ya Kiyahudi, walikuwa wanawaambia mabinti zao, hasa wale waliokuwa warembo, usiolewe, karibu Masia anafika, utakuwa mama wa Mungu. Hivi wasichana wengi wakataa kuolewa wakisubiri kuwa mama wa Mungu. Hivi ilikuwa Bikira Maria awaendee, ambia waacheni binti zenu waolewe, mimi ndiyo mama wa Mungu. Na angedai hata heshima, maana kuwa mama wa Mungu si jambo dogo. Atunzwe, alishwe na akae mahali pazuri, maana anabeba mama wa Mungu, anabeba Mungu.
Unajua alichofanya? Akaenda mlimani kwa Elizabeti, sio kwenda kumtangazia mimi mama wa Mungu. Amesikia ana mimba ya miezi 6 katika uzee wake, alikuwa zaidi ya miaka 90. Sasa anabeba mimba, atapata matatizo sana. Anakwenda kumsaidia.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.